Vipi bwana?
Mtozi, karibu nyumbani, karibu nyumbani.
Eh. Masaa unafanya nini nje?
Yaani unajua lazima mtu anachunga nje na ndani, nje na ndani.
Eh, kweli.
Huwezi kukaa ndani sana.
Kweli?
Kwanza huu mbwa yako hii Max hii, chengine narukia rukia mtu.
Mm. Mm.
Alafu kukaa na mnyama sana, unajua unaweza kukaa kama mnyama. Karibu nyumbani Mtozi. Lakini leo umechelewa wewe.
Asante sana bwana. Ai, soje bwana.
Ah, Mtozi. Eh?
Kwani umetumwa unichunguze wewe?
Asiwezi kutuma Mtozi.
Wewe unaongea na mama sana.
Hapana Mtozi, siwezi kutuma. Karibu Mtozi, ngoja nikuulize.
Eh, eh, eh.
Nilikuwa nataka kukuuliza, kuna marafiki zako walikuja hapa Sunday.
Kina nani wale? Kina Paul na John?
Kuna mmoja huyu alikuwa mnono mfupi huyu, kamrefu sana huyu.
Huyo ni John huyo.
John huyo.
Eh, eh.
Unajua alinisaidia sana sana. Aliniambia nikuje niongee na wewe nisiogope.
Eh, alikupatia kinywaji?
Hapana, siwezi kutumia.
Oh.
Aliniambia nisiogope hata kidogo.
Mm.
Unajua aliniambia wewe unatumianga bangi sana.
Eh?
Na mimi sasa kama soja nataka kuanza.
Ati nani?
Aliniambia unakuanga unatumia bangi.
Akakwambia vipi? Nani? John. Akakwambia hivyo? Nimpigie simu.
Mtozi kwani? Hapana, huwezi kusumbua mtu usiku Mtozi.
Ai, bwana, wewe unaongea maneno gani haya?
Kocha. No, Mtozi vile nataka.
Eh.
Mimi unajua mimi ni soja.
Ndio.
Na mapato yangu, pesa yangu iko chini.
Iko nini kweli?
Na unajua wewe uko na pesa Mtozi.
Yes.
Na nataka sasa uniintroduce.
Eh.
Nianze pia mimi kutumia bangi. Saa ingine maisha inakupika stress, stress, stress Mtozi. Kama mimi soja. Ah, my friend, unakaa hivi unaangalia hata kwa nyumba hauna kitu.
Sasa unataka kuanza kutumia banki juu banki sababu ya stress.
No, Mtozi, wacha nikwambie.
Mm.
Watu wale, na hii ni ukweli ya maisha.
Kweli.
Wale watu wengi wanatumianga bangi kwa hii dunia ni wale watu wako na pesa kama wewe Mtozi.
Yes. Sasa mimi John.
Kama wewe. Sasa saa hii unajua nimeanza kupata pata tangu unipatie kazi hapa, nimeanza kupata pata pesa. Ni vizuri hata wewe. Unajua mimi ndio naanza.
Yes.
Na mtu anaanza inakuanga ngumu saa ingine Mtozi. Wewe uko na experience ya kutumia bangi.
Wewe sasa una
Wewe uko na experience ya kutumia bangi miaka mingi nimeambiwa na John unatumia bangi. Kwa nini?
soja, mimi ni kuintroduce mimi. Wewe mfanyikazi tayari hivi hivi. Ya maneno yako haya bibi. Ni kuintroduce uanze nikufunze wewe uanze kufuta bangi hapa hivi kazini, alafu mimi wewe bana soja wewe babo.
Mtozi. Ah. Mtozi, lakini mbona hatuelewanangi wewe?
Nini shida yako bwana?
Sio bangi ya kuvuruta. Sio bangi ya kuvuruta.
Bangi gani?
Ni bangi ya kuweka pesa.
Benki.
Bangi ya ku
Si umesema benki bwana. Si banki.
Mtozi, lakini utanisaidia kesho.
Ah, wacha bwana wewe. Mambo hayo sitaki tena. Wacha bwana, sitaki bwana. Enda huko.
Ay, lakini Mtozi yangu niulize kusema tu kweli. Kusema tu kweli. Mtozi yangu ndio hakusoma ama ni mimi sikusoma? Hatuelewanangi kila wakati. Kila wakati yani hatuwezi kuelewana. Sasa ni bangi, benki. Bangi ya kuvuruta ndio anafikiria. Mimi nasema ya pesa. Lakini unajua mwizi by the way anakuanga anajishuku sana. Hata akiwa na pesa tu akitembea tu kwa barabara anaona ni kama anafuatwa na polisi. Sasa ameanza kuongea mambo ya bangi ya kuvuruta. Wewe matrozi yangu ni kama anaitumianga. Sikudanganyi.